Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sasa wewe hautahitajia kadi ya uwanachama, kwamba usipokuwa na kadi ya uwanachama haumo, wala hautahitajia kuitika kwa shekhe fulani kwamba yeye ndio kiongozi wa huu usalafu. Hapana, popote pale ulipo, aina ma kunt, popote pale ulipo, maadamu umeshikamana na njia hii, fa anta salafiyun. Maadamu umeshikamana na njia hii, basi wewe ni salafiyu. Kwa hiyo zile propaganda za alhizbiyun kwamba ili uwe salafi kuna watu wao ndio wanawaingiza watu na wao ndio wanaowatoa watu, zile ni propaganda zilizofeli. Usalaf sio chama, usalaf sio milki ya mtu, usalaf ni madhhab. Kwa kama utashikamana na madhhabu hiyo utakuwemo. Kama utakhalifu misingi ya manhaji hiyo, wewe utakuwa umejitoa mwenyewe. Na kama tayari sasa umeshajitoa mwenyewe kwa kukhalifu misingi, halafu ikawa bado wang'ang'ania uonekane ya kwamba wewe ni miongoni mwa madhhabu salaf, ni mfuasi wa madhhabu salaf, hapa sasa ndio ile kazi ya hao unaowaambia wana red card za kuwatoa watu, hapo sasa lazima utatolewa, sababu tayari ushaanza kujitoa mwenyewe, halafu wataka uonyeshe watu kwamba umo, hali ya kuwa tayari umeshatoka. Hapa sasa lazima wabainishiwe watu kwamba huyu laisa minas salafiyin fi shay bal huwa mubtadi'un dallun mudhillun. Hapo sasa watu wataambiwa kwamba huyu sio katika masalafiyin, huyu hayumo, huyu ni mzushi, huyu ni mtu wa bid'a, huyu yasubu salaf, yeye katika kazi yake ni kuwatukana as-salaf, anawatukana maswahaba. Yasubu ulama as-salaf, anawatukana wanawachuoni wa madhhabu salaf, huyu hayumo. Kuna watu wanaita propaganda kwamba kuna watu bwana wao kazi yao ni kuwatoa watu na kuwaingiza watu. Hapana, maadamu haujashikamana na yale ambayo kana alaihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, maadamu haupo katika yale ambayo alikuwa juu yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa juu yake, walikuwa juu yake masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe tayari umeshajitoa mwenyewe, haumo wewe.